Wangu mchana siutaki, utanitoa roho huo.
Ujumbe.
Sio baby, mchana huo utanitoa roho mke wangu. Mchana huo tunafanya mimi nikatembea miezi sita mizima na kutafuta wewe.
Kweli. Sasa baby, kuna bonge la story nitakuhadisie.
Story gani?
Tunamjua shoga yangu wa mtaa pili huyo?
Mama Joshua.
Huyo huyo kama ulikuwepo.
Kafanyaje?
Uweze ukaamini mme wangu. Hey. Sikaingiza mwanaume ndani.
Wacha we.
Yaani mchana kweupe yule mwanamke bila aibu.
Toba.
Hey.
Yule mama ogopi yule, eh?
Yaani, hey.
Halafu
Alivyomwingiza mwanaume ndani, mume wake akarudi.
eh? Na mama yake yule mkali yule mwisharuka mkono wa ndoo.
Alivyofika sikamkaribisha ndani, kamkaribisha kamkalisha kwenye kiti.
Eh? Haya.
Hey, sikachukua kanga. Alivyochukua kanga kama hivi nilivyochukua mimi kanga.
Yaani mama Joshua kafunika mume baba Joshua.
Hivyo hivyo kamfunika, alivyomfunika akaanza kumwambia yule mwanaume, toka basi pasta.
Eh? Eh? Mama Joshua anamwambia yule mwanamume aliokuwa kaisha.
Toka. Mama Joshua huyo huyo anamwambia mwanaume yule aliyemuingiza ndani, toka humo.
Ambaye mwanamume toka. Si hatari hiyo?
Toka haraka haraka. Toka kwa mapozi.
Maskini wewe. Jamaa kakaa avumilia.
Toka na mapozi. Yaani hivyo hivyo kaka hivyo hivyo.
Yule mwanamke asema
Yaani mwanamke ndo anasema hivyo, alafu mwanaume katulia kaka mwagilia maji ya baridi.
maskini wewe.
Yaani anamwambia toka haraka haraka. Mwanaume alivyokuwa boya yule.
Jamaa katoka.
Kijamaa likatoka.
Afu ilikuwaje?
Alafu ilikuwa hivi kafu kamtoa hivi.
Ala pumbavu kabisa. Yaani mbosho katole hivi.
Katulia kabisa hata hajaongea chochote mwanaume yule jamani.
Leo ndamcheka kule kwenye bao kule ndacheka mpaka nisikie vibaya baya. Lakini simwambii kama simwambii, lakini simfunulii, ndacheka tusakia kumwangalia kwa mcheka.
Sijaamini. Wewe ukienda kumfunulia mtagombana naye, ni bora unyamaze.
Baba. Ngoja.